Bana, hawa ni UDANI Gang tuko nao hapa. Vipi wazee?
Safi.
Oji oji.
Mzuka.
OG kabisa.
Turudini katika album. Tuizungumzie kidogo album yetu ili mtu ambaye anatutazama time hii hapa apate picture nzuri ya nini ambacho tuko nacho sokoni sasa hivi. Maana ndo mchongo ambao umetuleta Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Albamu yetu bana imekamilika, imeshiba kabisa, inaelezea maisha halisi ya mtaa, ina nyimbo 14, inapatikana kwenye digital platform zote. Cha kufanya ni kuingia tu huko, hiyo ni Boomplay, popote pale vile unaweza ukaipata tu, inaitwa Genge Revolution. Cha kufanya unaandika UDANI Gang, Genge Revolution. Tungeandika UDANI Gang tu pia itakuja. Hivyo.
Ina mae
Ina track 14.
track 14.
Ndio.
Nice. Bana, last interview ambayo tumeifanya Planet Bongo ni kama imezua sintofahamu kidogo kwenu Arusha. Sijui feedback zipoje, lakini last time nimeicheki interview yenu, kuna clip moja ilikuwa na zaidi ya likes 14,000 likes na ilikuwa na zaidi ya views 200,000 kama na 20,000 hivi. Hii ikiwa inaonyesha kwamba ambacho mmekizungumza huenda kinaakisi kile ambacho kinachoendelea Arusha, kwa sababu namba hazidanganyi. Fido Vato hajavutiwa kidogo, hajapendezewa na ile kauli kwamba mabrother siku hizi hawakazi, ni kama ameona mmemdisrespect. Na nimeongea naye amesema shida ni hiyo tu, yeye hana noma na nyinyi, lakini the way ambavyo anavyohisi akiambia mabrother wa Arusha hawakazi inakuwa ni kama inawajumuisha watu wote. Hamjawahi kusema ni nani na nani ambao hawapo kwenye huo mchongo. Sijui mnalizungumziaje hilo swala, na nadhani pia mmeona comment yake, maana amesema nasubiri tukikutana mtaani wanangu ndo tutajua nani anakaza nani ya kazi.
Mimi nafikiri ni ufinyu wa kutokuelewa. Tukisema mabraza haimaanishi kila tukisema braza pia ndo braza yetu. Tuna mabraza yetu wengi tu, wengine hata sio wasanii, hawajakaza, wako tu street. Kwa hiyo ni tunajumuisha mabraza zetu sisi. Si hivyo au ni vipi bu?
Eh, mzee.
Kwa hiyo mabraza zetu ni wengi.
Mabraza zetu si ndo tuliwasema kule hawajakaza, maana tukikuchana lazima tunakujua. Sasa hatukujui, hatujai kukaa popote. Unajishtukiaje kwamba si tunakuchana?
Hivyo. Kwa hiyo kiufupi yani braza Fido bana, yani haimuhusu bana, si. Yeso braza yetu kwanza.
Kwa hiyo katika hili swala la kwamba mabrother Arusha wa kazi, Fido hayupo kwa sababu si katika watu ambao mnafahamu vizuri.
Sio katika watu ambao tuna usela nayo, tunajuana.
Yani tunajuana.
Unajua mtu kama hatumjui hatuwezi kujua hajakaza au ameni hivi au vipi, lakini kiufupi tu kama ameona imemgusa huenda hajakaza.
Na vipi kuhusiana na comment ya Mopali?
Ndio.
Mopali anahisi kama mlichokizungumza dhidi yake ni uongo, kwa sababu amesema hiki kidada kimbea kimekimbia mbali huko Dar es Salaam kimeenda kuongea umbea. Yani it's like umeacha territory, umeenda kuzungumza katika maeneo ya watu wageni, so inakuwa ni rahisi hiyo message kupokelewa.
Yeah. Mimi namuona tu ni kwamba ni mtu ambao akili yake ni finyu sana, alafu tumkumbushe tu ni sanamu tuliolichonga lituogopeshe. Sawa, wote kama tulimchonga wa kiume tunaweza tukamchonga mwingine wa kike. Kwa hiyo ache tu mawenge, alafu si hatunaga umbea, yeye ndo anaumbea. Kwa hiyo ang'ate meno, alafu hii bero ndio imeanza. Bero yake inakuja, si afikishiwe, hii bero yake inakuja, si ang'ate meno, tunaelewa kila kitu kuhusiana na yeye, alafu umbea bado hatujauona. Huyo sio umbea, ni bero, real hip hop, unaambua ukweli.
Na sisi hatuchangi umbea. Sisi tunaimba maisha ya kweli. Wewe kwenye maisha yetu ya kweli tunayoongelea.
Kwa mna mambo ya vidada vimbea. Yule alichokiandika pale nadhani ni line yake kwenye track yake inaitwa Kidada Kimbea. Kwa hiyo sasa hiyo track yake na sisi kwanza tusikilizage track za uchwara kama hizo. Kwa hiyo ni mbaya tu yani, mupalie wewe na mashoga zako ni mbaya, genge ni udani, asema taira mmebaki. Bero ndio imeanza afu za live live.
Sasa ndio.
Kuna plani yoyote ya kufanya uzinduzi wa album Arusha? Mmeshafanya kwa maana ya party au kama ni show rasmi kwa ajili ya kuizindua album yenu?
Ndo tulikuwa mbioni, ila kutokana na muda sio rafiki, tukawa tumeachia ile albamu yetu digital platform.
Tutaandaa albamu mpya kwa sababu vichwa vina madini, tutaandaa albamu mpya, tutaitengenezea mazingira kama haya.
Hata hii pia bado hamjachelewa kwa sababu ni ina namba sana. Mmegundua kama mna namba eh?
Yeah.
Lakini mnajua kama mna namba nyingi
Shout out sana kwa mashabiki zetu wasi.
Shout out sana kwa mashabiki zetu maana ni wapo really.
Hao ndo wanatusupport.
Hao ndo matajiri zetu, yani mabosi zetu ni mashabiki zetu.
Kweli.
Yeah.
Ya producer Planet Bongo Mauki alikuwa ananiambia kitu kinawafikishia. Aliniambia moja kati ya silaha kubwa ambayo wanayo Udani Gang ni mtaji wa kuwa na watu wengi nyuma yao. Album na namna ambavyo watu wanavyoipokea inachukua pesa nyingi sana, ni uwekezaji mkubwa mtu kupata namba kama ambazo nyinyi mko nazo. Mnaweza mkahisi ni kitu gani kinawaconvince watu kuwasupport kwa ukubwa, kwa sababu watu wale sio wa Arusha tu. Mimi nikiangalia ile mass power ile ya watu, siamini kama ni watu wa Arusha peke yake ndio ambao wanawasupport. Kwa ni worldwide mko na hiyo power.
Yani
Naweza kusema ni Mungu bro, alafu na jitihada zetu kidogo. Jitihada zetu ni kidogo sana, lakini nadhani ma blessing ya Mungu.
na kile kitu tunachokiimba si unajua kina represent from the fullest mtaa. Yani kwa kila mtu ambaye alishaishigi maisha ya mtaa inakuwa imemgusa.
Mapema.
Ndio maana inakuwa huu ni hip hop.
Kuwa mna rap katuni. Huu ni rap real.
Hivi wakati hapa katikati mabrother wana shift, wanapiga piga piano. Udani kule mlikuwa mnazungumza nini? Unaona wewe ndo unakubali kwamba Fidi ndo
Ndo Bero kwa Mabro ilitokaga sasa huko yani. Ile Bero kwa Mabro sio track ya leo. Wala sio mistari ya leo. Ni kuanzia 2023 kama sio 22.
Yeah.
Na tulipostigi hiyo kipindi hiyo. Kwa ile balala mabraza kutumind ilikuwa kuanzia hiyo. Yaani jana tumefanya tu kama marudio yani ile. Na ni track tulishairekodi lakini hatukuiwe kuiachia kutokana na off, unajua? Ila sasa hivi tunaiachia.
Ah, kwa
Watu wakae rada muda wowote tu.
Sasa wote tunaiachia, inaitwa Bero kwa Mabro, hiyo ni freestyle section inakuja yani complete kabisa.
sasa hivi nawaona watengwa wanawaposti sana, especially Chindo. Chindo anawakubali sana.
Chindo ndo kaka mkubwa yani watengwa nzima, kaka mkubwa Chindo, shout out sana.
Chindo ni kaka mkubwa, ni saluti sana. Kwa sababu si unajua Chindo ni mtu real. Huwa anaogopa kuigiza maisha.
Really hip hop.
Yeye anapoambiwa kitu ni kizuri na anakiona, hawezi kukisema ni kibaya.
Chindo Chaba, shout out sana.
Chindo Chaba, shout out Sparky Danger.
Sparky Dogi, KSK, tuko hoji sana.
Pia shout out kwa mwanetu Rana. Amiri Rana, huyu jamaa yetu sana, shabiki wetu namba moja asi. Na unajua kuna mtu anakushabikia mpaka wewe unamweka kwamba huyu ni shabiki namba moja. Yaani kuna vitu vingi sana anakuwa karibu na wewe anakueleza kuhusiana na muziki wako mpaka wewe mwenyewe unamuona kama ni mchambuzi wenu. Shout out sana.
Nice.
Shout out.
Nice. So tuambie nini mashabiki wenu kutoka Arusha na nje ya Arusha? Album ndio hiyo hapo, wanaipata kwenye all digital platforms kama ambavyo mlivyosema. Videos ni ngapi? Mimi nimeziona kama mbili pale.
Video hii ziko mbili ila ya tatu itatoka soon tu.
Soon, soon.
Hiyo Magetoni featuring Blacklist.
Magetoni.
Si tuwaambie tu mashabiki zetu, tunaomba support yao. Tuhakikishe pale kwenye track za Udani tunafikisha ni viewers milioni 1, yani nguvu yetu, yani nguvu ya mashabiki zetu ionekane pale. Hiyo ni tunaomba sana machalia, mabraza, masista, watu wote ambao wana support genge ya Udani.
Yeah.
Support kwa nguvu zaidi, tushare malinki, tupate viewers milioni 1 na zaidi pale vile kwenye hip hop.
Yes.
Itakuwa ni unyama sana.
Pia shout out sana kwa Motra the Future.
Genge.
Genge.
Motra mwenenu sana yule. Nimeona mmefanya naye kazi.
Yeah.
So mwenetu yani kiivo, yani hatujuani, hatujaonana, lakini mtu ambaye anaonyesha real yani kwamba ana feel.
So mwenetu. Real love na hip hop.
Ogopa tumefanya track hatujaonana, lakini ni simu moja tu brother tu support. Unajua mwenetu ni kwamba tuwe tunaongea, labda nimempigia nini, lakini hatuna ushikaji naye, lakini ametambua kitu tunafanya na anaheshimu, na sisi tunaheshimu hicho pia. Shout out sana pia kaka mkubwa Motra.
Shout out sana brother.